Kwa hatua niliyofikia kwa sasa, naweza kusema asante, kwa sababu naenda kuitwa baba kwa heshima kubwa sana kwa binti yenu. Natarajia kumpa zawadi nzuri sana.
Kama tunafanana hivi Akilimali. Mimi nishanunua beseni tayari. Tukutane dukani.
Sawa kaka.
Sawa sawa.
Natamani kumaliza hizi siku kwa kweli, maana ujana bado na uhitaji.
Usikufuru sana Sambusa, kwani kuna watu wana pesa nyingi lakini hawajawahi kuitwa baba wala mama. Mtoto ni baraka kubwa kutoka kwa Mungu, shoga yangu.
Wewe kijana.
Naam.
Habari yako?
Salama lusho.
Marhaba. Naulizia kwa Chauchu Fideli. Nimeelekezwa anaishi mitaa hii.
Ha. Sio mimi. Ila yeye anaishi maeneo haya hapa. Huku ndio anakoishi.
Haya, asante.
Habari yako?
Safi sasa hivi.
Naomba unipatie udongo wa shilingi 2000, nataka nikamkomoe mke wangu.
Na una bahati maana ulibaki huo 2000. Lakini vipi unaenda kufuatilia matofali?
Hapana, hayo hayakuhusu. Wewe kazi yako ni kuuza tu na usiulizie matumizi.
Haya, samahani.
Du, Akilimali. Huu udongo wote huu unaenda kufinyanga vyungu au?
Moja ya kitu kikubwa ambacho mke wangu ajaye anapenda ni udongo. Na hii yote kwa sababu binadamu tumeumbwa kwa udongo. Lakini cha kushangaza, mvua ikinyesha hatuharibiki.
Du. Lakini tabia ya mtu wako inafanana na ya mpenzi wangu. Na hii safari unaoniona naenda kununua udongo pamoja na ndimu kidogo.
Haya bwana.
Tayari umeshatoa.
Jina ndo hili Chauchu Fidel.
Unasemaje?
Namuuliza mteja wangu jina ndo hili hili Chauchu Fidel.
Naulizia kwa Chauchu Fideli. Nimeelekezwa anaishi mitaa hii.
Sio mimi, ila yeye anaishi maeneo haya hapa.
Ndio. Ndio.
Simama kwanza. Sasa sikiliza. Naomba nikuagize sehemu, alafu ukirudi huko nitakupatia hela juisi. Chukua mzigo, sawa? Naomba upeleke pale kwenye nyumba ile pale.
Nyumba ile ile?
Pale pale. Ukirudi nakupatia hela juisi, sawa?
Ah, sawa.
Nenda.
Haya, mna shida.
Haya, sawa.
Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante. Nimeagizwa nije kukuletea hizi.
Haya, asante.
Haya, mimi naenda.
Haya, karibu tena.
Haya, asante.
Samahani. Naomba huu mzigo upeleke kwenye ile pale nyumba ile
Pale?
Pale.
Ah, sawa. Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Asante, asante. Huu mzigo nimekabidhiwa niufikishe hapo.
Haya, asante.
Ah, asante.
Haya. Lo, hawa wazima kweli hao.
Kipenzi changu cha roho yangu, vipi zawadi yangu umeshaipokea?
Ya zawadi nimeiona japo sijaipenda.
Ah, usijali kwa hilo. Leo jioni ninakuja, nitakuletea zawadi nyingine.
Sawa.
Sawa sawa. Akilimali. Akilimali. Akilimali.
Wewe vipi usiku mwingi kama huu?
Unapataje usingizi aliyakuwa haujui hali ya mpenzi wako? Mimi wa kwangu nikimpigia simu hapatikani na natamani kwenda.
Hapo sasa umenipa wazo. Ngoja nichukue simu na mimi nimtafute wa kwangu.
Tafadhali ongeza salio na ujaribu tena.
Ngoja niangalie kwa line nyingine.
Tafadhali uachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio.
Huyu naye kama wa kwako tu. Sijui kwa nini akili zao zinafanana na watu. Sumbufu sana. Sasa sio kitu. Wewe nenda kamwangalie.
Sawa.
Haya.
Shikamoo.
Oh, marhaba. Karibu.
Asante. Dada ameniagiza unapotaka kufunga umchukulie chips za shilingi 5,000.
Ndio.
Pesa utatoa wewe.
Mbona mapema hivi? Hawa wataua msingi wangu. Lengo msingi wangu ufe au? Sawa, nimekuelewa.
Haya.
Ndugu yangu, nina haraka sana.
Ha?
Shemeji yako kaniagiza nimbebee kidali, paja pamoja na uchini. Kwa hiyo ninaomba uniazime shilingi 5,000.
Hawa watu watatuua hao. Wafanye wajifungue. Yaani shemeji yako sasa yeye ametoka kuagiza chips hapa. Sawa, hii hapa hii.
Asante sana.
Haya sawa.
Njoo, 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 njoo. Piga magoti. Unatoka wapi na unaelekea wapi?
Natoka nyumbani naelekea gengeni kwenda kununua udongo. Na hii yote kwa sababu mke wangu ni mjamzito kaka.
Ha, simama. Ha, piga magoti. Piga kichwa chula. Ha, geuka. Kimbia.
Inaonekana unaweza kucheza sana na hisia za wanaume kiasi kwamba wenyewe hawazitambui kabisa hisia zao.
Ni kweli, ukiweza kucheza na vichwa vyao basi huwezi kupata shida tena, haswa kile kichwa kingine.
Kama nakuelewa hivi.
Ukitaka kumjenga mwanaume wako usitumie nguvu kubwa, bali unahitaji kutumia ubunifu. Kama mwanangu anavyotaka kuzaliwa, ataona mambo mengi sana huko mbele, tena haswa akiwa wa kike.
Oya, tukifanya masiala hatutofaulu maisha yetu, kwa sababu watoto wetu watalisi godoro na kitanda tu. Hicho ndio kiona mimi. Sasa ninachokushauri mimi, twende tukaombe kibarua kule kwa tajiri Pema ili maisha yetu yawe mazuri.
Wazo lako sio baya sana, tena tutaongeza kipato zaidi, japokuwa mwenzangu una biashara yako hapo.
Kama umenielewa, sawa.
Akilimali, kaza mwanangu, unanizalilisha. Kumbuka kuna familia nyumbani.
Pasipo wewe hii pesa ningeiacha kabisa, hii pesa ningeiacha kabisa. Na hii nakumbuka ile kauli iliyosema tumia taulo lako vizuri, maana sehemu unayotumia kufutia tako jioni waweza kufutia mdomoni asubuhi. Sawa, nimekuelewa.
We ni mtoto wa kiume. Hakikisha tukitoka hapa hakuna kurudi tena hapa. Unanizalilisha.
Hodi. Daktari. Daktari. Asante.
Karibu.
Za saa hizi?
Salama za nyumbani.
Safi, na ugonjwa wangu mjamzito nimemleta.
Ah, okay, sawa. Twende.
Halo. Za saa hizi? Tupo zahanati, nimemleta mtu wako. Hali yake sio mzuri sana kutokana na hali yake. Uchungu umemwanza. Haya sawa.
Aha, unasemaje Akilimali?
Ni kweli ninacho cha kukuambia. Na hichi ninachokuambia hakika kinahuzunisha sana. Sehemu ambayo mimi nilikuwa nahudumia ndiyo sehemu ambayo wewe ulikuwa unahudumia.
Yule binti ametuchezea mchezo mbaya sana. Kumbe mimi napeleka vitu vyangu na wewe unapeleka pale. Bah. Na hii ndiyo maana halisi ya gombania goli.
Sasa nilichokiona mimi ni kwenda kudai mali zetu tu, hapo hakuna la zaidi.
Uko sahihi Kitufe. Hata mimi pia ninaumia. Haiwezekani yule mtoto atuchezee mchezo mbaya kiasi hiki. Lazima tukadai mali zetu. Gharama zetu lazima alipe. Tena tukadai mali zetu.